Mwalimu, pole kwanza na matokeo, umepoteza kwa jumla mabao 2-0 dhidi ya Young Africans. Kwanza mchezo ulikuwa ni mgumu kwa kiasi gani kwa upande wako?
Ya mchezo ulikuwa bora na ulikuwa ni mgumu. Tangu mwanzo nilisema wakati tunaanza hii game tunaenda kucheza na timu ambayo iko bora kwa sasa Tanzania na nje ya Tanzania. Ni timu ambayo unaona kila department unaona jinsi gani ambavyo wanaweka out. Wana wachezaji ambao wana more quality na jinsi ambavyo unaona wanacheza wakiwa na mpira na wakiwa hawana mpira. Ni timu ambayo iko well organized na iko aggressive sana. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa tutakuja kucheza mchezo mgumu na mchezo mzuri na ni mchezo bora pia. Kwa maana ili uwe mwalimu bora lazima ukutane na timu za aina hii kwenye level ambayo Yanga wamefika. Na wachezaji ili wawe bora lazima ukutane na wachezaji ambao kwa sasa kwa level ambayo ya wachezaji wa Yanga walipofika. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa kwetu sisi tunajua kabisa ni mchezo mgumu, tulipaswa kuheshimu na tuliheshimu hicho, lakini ni mistake ambazo zimetokea. Haliwezi kuwa goli au haliwezi kufanyika kosa usiadhibiwe. Kama kosa linaweza likatokea na tukaadhibiwa, basi ni kosa la kimpira kwamba that's a part of football, inaweza ikatokea kwa jinsi incident ambayo ilitokea ya red card. Labda kama kipa pale alivyofanya Chama asingefunga, ina maana alikuwa ameokoa timu, sio? Kwa hiyo huwezi kumlaumu, ni matokeo ambayo yanaweza katokea, ni mistake ambayo inaweza katokea, sio? Kwa hiyo mimi niseme niwapongeze vijana. Kwa second half tuliambizana sasa nini ambacho tufanye kwa timu bora kama Yanga. Naamini watu wengi labda walikuwa wanajua second half sasa tunaweza tukafungwa hata 5 6, sio? Lakini tumerudi kwenye structure na kujua kwamba tuwape wao watembeze mpira, tukubali kuteseka, lakini tutumie transition. Tumefanya transition mbili, kama vijana wangetulia na maana tungekuwa tuna 2-2. Mimi niwapongeze kwa kazi ambayo tumefanya, lakini japo kuwa haikuwa malengo kwamba tulikuwa tunahitaji tuweze kupata point ya walau hata moja kama tutakosa point 3.
Red card ya golikipa imewagharimu kwa kiasi gani na kuwaondoa nje ya plani yenu ambayo mlikuwa mmeiandaa kwa ajili ya mchezo wa leo?
Mimi niseme inaweza kuwa ilikuwa nje na plani, lakini alichokifanya alifanya kwa sababu ya timu, kuisave team. Baada ya hapo kama mwalimu lazima uwe na second option. Hata kama angekuwa amefanya mchezaji wa ndani, nini ambacho ungekifanya kwa maana ya kubaki wachezaji wachache, sio? Kwa hiyo mimi niseme ni binadamu, imetokea amefanya vile kwenye football, siwezi kumlaumu. Kama mwalimu nilikaa chini na wenzangu kuona sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa na organization nyingine tofauti na ile ambayo tulikuwa nayo mwanzo.
Baada ya kuwaingiza Beka pamoja na Ndemla, uka control mchezo, ukawa unatengeneza mashambulizi na nafasi pia ulitengeneza, lakini vijana hawakuwa makini kwenye kumalizia. Nini ambacho ulikitengeneza sasa baada ya hao kuingia kuhakikisha kwamba kwanza unawazuia Young Africans, lakini pia una control mchezo?
Ya, kitu cha kwanza Yanga wana strengthen kwenye eneo lako wewe la mbele, yani mbele ya 18. Wana midfield wengi, wanaweka watu wengi pale. Kwa kama utaacha space kwenye ile sehemu basi unaweza ukawa umekufa. Kwa hiyo wakati naingiza wale viungo niliwaambia kwamba jinsi gani ambavyo tunaweza kwenda kucontrol pale katikati. Tukisha control katikati tutatumia transition kwa sababu Yanga waliopti sasa mafullback wao wote kuja wakawa wanaacha two center back. Kwa hiyo nikaangalia jinsi ambavyo Bakari ni mzuri kwenye runs, sio? Ndemla ni mzuri kwenye pasi. Kwa hiyo kama tutawin mpira as soon as possible kwa muda ule ule zile second, tuweze kutumia zile nafasi ambazo Bakari anaweza kukimbia au Songo anaweza kubaki na mpira. Kwa ndio nafasi ambazo tumeitumia kwa sababu naamini Yanga walijua kabisa kwamba watatu stretch. Kama watatu stretch basi wanaweza kupata zile nafasi kwenye center. Lakini sisi tuliamua kuwa solid na kuwa karibu karibu kwenye distance, na tukipata mpira tutumie hizo transition kwa sababu tulikuwa tuna watu wa aina hiyo kwamba Songo alikuwepo na Bakari ni watu ambao runners na wanaweza kubaki 1v1, wanaweza wakafanya kitu.
Ligi unaionaje na nafasi yako unaiona vipi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwenye michezo ambayo umecheza mpaka hivi sasa?
Ligi nzuri na ligi bora na ni ligi ngumu. Kwa hiyo kama mwalimu tangu nimefika JKT first season naona kwenye culture yangu kile ambacho nakipeleka kuna adaptation kubwa sana. Naamini siku za usoni tutaendelea kuwa bora zaidi. Kama mwalimu napata time ya kuweza kuona jinsi gani ambavyo nahitaji kuimprove kila department, kila mchezaji waweze kuwa kwenye ile top performance na waweze kufika vizuri zaidi.
Kushukuru sana mwalimu.
Okay, asante.
Bwana, shukrani sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.